Kila siku wewe nimechoka.
Hebu ngoja kwanza basi. Tukae tuzungumze mke wangu. Wazungu wanasema forgive me.
Nikusikiliza kitu gani? Nimekaa nawe mwaka mzima hakuna maendeleo yoyote yale. Alafu unasema nikuvumilie, nikuvumilia nini? Nikuvumilia kitu gani? Na ungekuwa kweli si ungesema kipindi chote hiko. Yaani mimi nimekuchoka, katafuta watu wa kuishi naye. Mimi nilikuwa najua hii nyumba labda ni ya kwako. Kumbe umepanga. Alafu kabisa unataka kuniambia si nirudi tena nifuate nini humu ndani?
Sawa, ndio maana nikasemaje mke wangu, naomba unisikilize angalau tudogo tudogo tu.
Naomba niache. Nimekuchoka, nimekuchoka kila siku wewe mwanaume gani wa kuniongopea mimi? Nina mwaka mmoja niko nyumbani kwako, hamna manufaa yote yaliyokuwepo. Alafu unasema nikuvumilie, nikuvumilia nini? Nikuvumilia kitu gani? Na ungekuwa kweli si ungesema kipindi chote hiko. Yaani mimi nimekuchoka, katafuta watu wa kuishi naye. Mimi nilikuwa najua hii nyumba labda ni ya kwako. Kumbe umepanga. Alafu kabisa unataka kuniambia si nirudi tena nifuate nini humu ndani?
Eti usifanye hivyo. Mimi najua mke wangu kabisa kama mimi ni muongo kwenye hii dunia. Hilo nalielewa kabisa, fikra katika mawazo yangu potofu. Nalielewa hilo. Umeelewa? Jambo la msingi katika maisha, mimi katika movie ninazozipenda zinani inspire sana ni movie za kichawi. Sasa kwenye maandiko yameandika kabisa, mtu yoyote muongo amefananishwa na shetani. Na mimi nikaona bora niwe muongo nionekane shetani. Hiyo ndo jambo langu zuri. Mimi nimekukosea, ndio maana nasema forgive. Mke wangu nakupenda.
Yaani sitaki kusikia maneno yako hayo. Kama leti ungekuwa unanipenda na unanijali ungeniambia kipindi chote kile. Si nilikuwepo na wewe? Sasa leo kitu gani? Nataka kuondoka unanizuia. Sitaki kuishi na mwanaume asiyokuwa na msimamo wala maendeleo. Sitaki. Tafuta wa kuishi naye. Kwani lazima mimi?
Mimi ni muongo ndio.
Mimi mwanamke nitaka maendeleo na nataka mume wangu awe na nafasi nzuri.
Na mimi sisikii sana. Hebu basi tulia kwanza tuzungumze basi. Hebu nipe nafasi nyingine. Hebu leta mabegi, leta. Hebu leta basi mabegi.
Sitaki.
Rudisha mabegi tafadhali, rudisha mabegi.
Sitaki, nimekwambia sitaki.
Nakupenda mwenzio.
Sitaki. Tafuta mwingine wa kuishi naye.
Kwani njoo bwana baby, usifanye hivyo.
Sitaki.
Wewe mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu kumbuka tulipotoka mke wangu. Hapa ndo namkumbuka Kristi. Tulipotoka ni mbali, tuvumiliane. Ubeti wa pili. Tulipotoka ni mbali, tuvumiliane, tusahau yote yaliyopita. Kwenye sauti ya vocalist kupanda ndipo machozi yanapomiminika kama hivi. Inshallah jaza kaheo. Muumba ndio anayejua. Asante. Wakina mama sisi tunaonewa sana katika nchi.
Ah, mke wangu,
Mume wangu.
unajua mimi najaribu kujiuliza kitu gani kilichokufanya mimi mpaka unipende, kwa sababu ukiangalia kwa uzuri mimi sina sura ipo kama pundili na ukija kwenye upande wa bodi eti mimi na bodi nzuri, hapana, sina hata six pack zaidi ya tumbo kitambi. Na ukija katika upande wa pesa ndo sina kabisa, na zile ipunguze hizi nimeamka hapa shilingi 10 nyekundu sina, na sijui tunakula nini.
Hayo yote mume wangu mimi naelewa.
Labda mimi nimepata wazo kwenye upande wa huu kutokula, kutokuwa na uhakika wa kula.
Wazo gani tena?
Wazo lenyewe ni kwamba kumfuata kaka yako. Unajua kaka yako ana kipato kidogo dogo cha kupata shilingi shilingi za hapa na pale. Kwa hiyo yule kama tutajaribu kumfuata kwamba bana, nigie msingi niweze kufungua kijigenge hata kidogo dogo ambacho kinaweza sisi kutuongoza kwenye maisha yetu.
Itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kukaa tu hivi bila kuwa na msingi wowote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama wewe ndio ungemfuata, ungemwambia kaka, naomba shilingi kidogo kama shilingi 70,000 au laki, tufungue kigenge, wewe atakugea kwa sababu ndo damu yake.
Mimi nafikiri unamjua fika kakaangu jinsi alivyo na jinsi gani alivyokuwa na dharau. Isitoshe mimi ningetoka hapa niende kule akanitibua kabisa nikawa sina tamu naye tena.
Sawa. Mimi kuna kitu nimekipata akilini mwangu. Nitajua mimi nifanye nini. Yes, anajifanya bahili, na anajifanya kwamba yani hawezi kutoa hela. Kwa upande wangu atatoa hela.
Na unamjua na dharau yule na maneno yake ya shombo yule.
Ya. Mimi ndo naitwa Muongo Master.
Hivyo ndio kupendea mume wangu.
Atatoa.
Bwana shemeji.
Naam.
Karibu sana.
Nimeshakaribia.
Karibu sana katika nyumba yangu. Labda bwana shemeji hujui nia na madhumuni yangu kukuita hapa. Ni kwa kwamba nimekuita hapa kuja kukutambulisha mchumba wangu ambaye ulikuwa unasikia tu bwana kila siku shemeji yako. Bwana shemeji yako ana mchumba bwana anataka kuoa. Hivi na vile pale na pale sijui na nini. Ni kweli mchumba wenyewe ni huyu hapa kwa kulia kwangu hapa.
Huyu eti ni wewe unataka kuolewa, ni wewe? Haya, ongeleni.
Nashukuru. Kidawa mpenzi wangu.
Anaitwa?
Kidawa Kondo.
Yaani Kidawa binti Kondo, Kidawa kadogo dogo. Kama kipilitoni.
Kidawa mpenzi wangu. Huyu ni shemeji yangu. Ni mume wa dada yangu ambaye mimi na dada yangu tumezaliwa hawa wawili tu. Na huyu bwana ndo anaishi na dada yangu. Kwa hiyo maanake ni shemeji yangu. Na sio shemeji yangu, ni zaidi ya shemeji yangu. Yaani sasa hivi tunapoenda shemeji rafiki.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Bwana shemeji, mimi nimependa sana leo kuona umenitambulisha mchumba wako unataka kumuoa. Na mchumba nimemuona vizuri sana. Labda tu nitoe angalizo. Unajua hata mimi wakati nakaribia kuoa nilikuwa nimepewa maneno mazuri na vijana wenzangu ambao wakanipa ushauri, wakaniambia kwamba watakiwa ndoa uvumilivu. Ukiamua kuishi na mtu basi ishi naye hata miaka 10, miaka 3. Na wakati huo nataka kujaribu kutoa ushauri, kwa sababu hofu yangu ndoa yenu isije ikatoka kama ile ya Mwana FA. Ile nyimbo aliyoimbaga ile. Umeelewa vizuri sijui eh? Alilala na bibi harusi siku moja kabla ya harusi, kumbe sio bwana harusi, alafu ananishauri harusi. Na hofu sasa, ili ndoa yenu iende vizuri, mnatakiwa muaminiane. Hilo ndo la kwangu. Na lingine bwana shemeji, mimi nimeonelea kwamba tuko tunaombana ombana sehemu tofauti tofauti, unakuwa mzito kulipa pesa yako. Lakini leo naona kama ni sehemu nyeti, kwa sababu asilimia nyingi sana mwanamume ukimuomba hela mbele ya mwanamke wake ni rahisi kutoa. Kwa hiyo shemeji bwana, mimi shida yangu ni shilingi 3,000.
Bwana shemeji bwana, kusilo unajua kama ulivyosema kwako pakavu tia mchuzi. Najua maswala kuhusu swala hilo, ondoa shaka. Mpenzi wangu, andaa msosi mradi tuwe na shemeji hapa.
Kwa hiyo ameenda kutoa chakula? Mimi naomba hela kutoka kwako. Kwa unakuwa na roho kama hiyo? Eh? Nimekuomba hela, sijaomba chakula. Hela kwamba nirudi nayo nyumbani. Dada yako wale na mimi nile. Sasa unaenda kuambia alete chakula. Nini maana? Bwana, mbona unakuwa na roho ngumu wewe? Eh?
Sasa mwambie hivi, mimi nimeondoka. Muuaji mkubwa wewe.
Shemeji.
Achana na mimi wewe.
Shemeji.
Achana na mimi.
Shemeji.
Nyoka. Mimi ndo chuma mevwa.
Ah, na shemeji. Mambo huko.
Shemeji, nipo hapa shemeji.
Vipi tena?
Kama unavyomuona hapa hali yake bado inachemka, anaumwa.
Naumwa shemeji.
Hivi anaumwa? Ah. Anaumwa nini tena shemeji?
Malazi tu madogo madogo hapa na pale.
Kweli shemeji anaonekana umeisha. Da, pole sana shemeji. Ila vipi anakula kweli?
Inapokaka hilo swala ndo kila siku tunagombana humu ndani.
Vyakula vipandi shemeji, vyakula
Sasa kwani shemeji naye unaumwa lakini kwani usile?
havipandi.
Eh?
Yaani anatapika hatari.
Natapika. Kila.
Jaribu bwana kula shemeji bwana. Jaribu kumtengenezea tengenezea hata viuji kidogo, eh?
Yaani kaka. Yaani ndo jambo la kwanza kabisa kulifanya, lakini hata upiti anasha tu kutapika.
Kweli.
Je, ukimtengenezea ugali hivi na matembele tembele ukamwekea na vijindimu ndimu.
Yaani kaka, hivyo nishamwekea lakini hata ipiti kabisa.
Natapika sana ile nikila hivyo mimi natapika sana.
Umeona hata afya yenyewe imeanza kudhoofika jamani.
Unatapika eh?
Umeona?
Kweli.
Makenchi yanatoka kabisa, umeona?
Shemeji kweli unaumwa sana. Ugua pole shemeji.
Ya, shemeji.
Sasa huyu basi ungemjaribu na chips hivi mayai hivi kidogo na kuku labda nusu au robo, eh?
Yaani shemeji hapo kabla hata kumuuliza mke wangu ajibu hilo mimi najibu mwenyewe hilo.
Yeah.
Najibu mwenyewe shemeji. Yaani mimi chips na kuku nitajaribu kula.
Utajaribu.
Nitajaribu kula shemeji.
Najua tu kama wagonjwa wengi sana wanapendelea chips mayai, na siku zote hamna mgonjwa ambaye hazipendi chips mayai. Basi sawa, mimi sio mkazi wa hapa, mimi nilikuwa napita tuje kuwasalimia, mimi naenda zangu.
Kaka ndo naondoka.
Unaniachaje za shemeji?
Eh?
Unaondokaje?
Naondokaje vipi? Si kama nilivyokuja ndo ninapoondoka. Taratibu sasa shemeji.
Shemeji. Mimi naumwa eh.
Pole pole mke wangu.
Ya, sana sana ugonjwa wa moyo. Unasumbua sana shemeji.
Pole.
Nauliza unaondokaje maana yake nikiacha hata shilingi 5,000 niweze kununua dawa.
Kusema ukweli shemeji yangu, mimi sikujua kama wewe unaumwa.
Na ndio ushajua.
Eh?
Ushajua.
Sawa, hata kama nimefahamu ndo najua, ila hapa sina hata hela shemeji yangu. Hiyo 5,000 sina hapa. Hata ukiangalia wallet yangu hiyo nyeupe.
Wewe 5,000 unayo.
Eh?
5,000 unayo.
5,000 sina.
Wewe 5,000 unayo, sema unakaza. Hebu nisikize mke wangu. Hamna haja ya kubembelezana. Tuongee tu ukweli. Binadamu ndio uko hivi. Baba nisikize nikwambie kitu kimoja.
Si unaumwa eh?
Niume kitu gani? Wewe kwa nini unakuwa roho ngumu kama Idi Amin dada? Una roho ngumu na roho funyuku. Inakuwaje wewe? Kiumbe gani ule umbo wewe? Eh?
Nakwambia vipi shemeji? Mimi hela kukupa wewe sina.
Wewe hela unayo, sema wewe katili.
Sina sasa.
Hivi mimi nakupata mara ngapi wewe? Basi maji nisaidie shilingi 2000, nisaidie shilingi 500, mpaka najisingizia naumwa ili niangalie tu kwamba je, una roho gani ya huruma unipe hela? Mbuzi wewe una roho ngumu unipe hela. Unataka nini?
Kumbe maana yako unaniigizia imani nikupe hela. Sasa nakwambia vipi? Mimi hela sina na hela kukupa wewe mimi sina. Utaumwa mpaka ufe, hela sina.
Ah? Na usione kwenye mirefu yako hapa kama una roho kama hiyo usine mirefu yako hapa kakamani wewe. Kwa nini una roho ngumu yule?
Yaani familia yetu yote hamna mtu mwenye roho kama yule. Sio tupata kwa nani?
Ah, sikiza nikwambie kitu mke wangu. Yule kama hujamwangalia vizuri yule hata nyumbani ya ulisi anaweza akaja akaiuza yule. Akusipate shilingi 10. Mimi namuona anatamana hela, anatamaa.
Thubutu.
Kama mtu wa kike anatamana hela.
Ni watu anenepi.
Sema naona kama nyinyi kidogo mnashabiana shabiana na wewe kuna muda fulani kwa roho mbaya wewe.
Naomba gani?
Unaijua kama mwenyewe. Maana muda mwingine kosa dogo, kosa sio kosa unanikazia. Kosa sio kosa unanikazia. Tunakulala usiku unanikazia.
Kwa hiyo unanigeuza mimi kibao, si ndio eh?
Kwa hiyo mkeka ndio ndani.
Nakwambia vile leo pasi ndefu inakuhusu.
Nani unaongea basi?
Na nakwambia wewe.
Wewe nani paka wewe? Wewe nani paka baba?
Sasa mimi naongea na nani? Na utaka hivyo hivyo. Wewe mzungu wa nani?
Mke wangu mimi nimekaa muda mrefu sana ndani. Nimelala, nimeamka. Lakini mbona nikikaa ndani sana kwa kama nimekaa zindiko, maana muda mrefu pasipo kujua nakwenda wapi. Kwa hiyo nimekaa nimewazua, nikaona bora nitoke nikatafute maisha. Bora nizule zule, naweza nikapata hata shilingi 2000, shilingi 1000 tukaweza kuishi kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nakwenda. Kwa hiyo ninapokwenda huko naomba Mwenyezi Mungu anibariki. Kama nitafanikiwa nitasema inshallah. Kama nitakosa nitasema inshallah, maana sina jinsi.
Usiseme hivyo mume wangu. Kumbuka Mungu ndo mpaji wa kila kitu. Na yeye ndiye ambaye anatupa sisi riziki. Tutapata tu mume wangu. Niseme tu mimi nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Tupo pamoja.
Mke wangu. Mimi nakupendea kitu kimoja tu. Una maneno matamu kama Ivory. Unajua Ivory ndani yake ina ladha ya sukari, eh? Lakini ukiachana na ladha ya sukari kuna ladha hadi ya maziwa. Kwa hiyo una maneno mazuri sana mpaka najisikia kama Ivory Ivory hivi. Hongera sana kwanza kwa kunifariji. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Kaka yako amenikwaza sana.
Amekukwaza?
Ameniuzi sana. Na hata hivi unaona hapa napoondoka hapa. Nataka nikwambie, nataka nimfanyie bonge la homework. Unajua maana homework? Haujui? Basi acha nijue mimi peke yangu. Acha nijue mimi peke yangu, wewe nitajua nini cha kufanya.
Achana naye bwana.
Siwezi kuachana naye wakati anataka kunikomoa katika maisha yangu. Anashindwa kunigea hata 2000.
Basi sawa, kila la heri.
Sawa, niombee dua mke wangu.
Inshallah. Ushamkoja. Tikiti.
Unajua umenichanganya. Sasa unaniambia usisahau mkojo, nikashangaa sasa mkojo gani? Maana nikataka nitafute chupa nikujazie mkojo. Kumbe tikiti. Kwa hiyo lengo ni kusafisha kibofu chako cha mkojo. Sasa ulikuwa umeeleza vibaya. Umenichanganya.
Haya.
Amepata gari mimi ningekuwa nateseka, maana ningepanda hii punda. Ye! Kwa nini rafiki yangu nakaa kama amepata msiba au yuko njaa, yuko shida ya pesa, nikupatie pesa?
Rafiki yangu, we acha tu. Haya yote ni matatizo katika hii dunia.
Matatizo tumeambiwa sisi mwanamume, hakuna mwanamke ambao amepata matatizo. Umesikiliza? Nataka unieleze haya matatizo ni matatizo aina gani?
Na wewe rafiki yangu, mimi huwezi kunikopesha pesa kwa sababu nakujua kabisa hauna utajiri wowote. Ungekuwa Masai wewe unafuga ng'ombe, ningesema kweli una pesa. Wewe mwenyewe mlinzi tu. Kwa hiyo wewe una pesa ya kunikopesha mimi. Ila mimi na matatizo makubwa sana. Mimi niongee tu ukweli rafiki yangu. Mimi na mke wangu tumeachana.
Umeachana na mwanamke yako
Ndio.
kwa nini? Utakuwa umekuwa mkorofi wewe, umeenda kufanya furugu mpaka mwanamke anakimbia. Kwa nini hujui kwamba serikali inakataza kupiga mwanamke?
Usiolijua sawa sawa na usiku wa kiza rafiki. Mimi mke wangu sijamletea ukorofi wowote. Wewe mwenyewe unajua mimi na mke wangu tumeishi vipi, na mke wangu alikuwa mtoto wa kishua sana. Wewe hilo unalijua hilo. Umeelewa sijui eh? Tukatumia uongo mwingi sana kumdanganya mpaka mimi kumpata mwanamke na kumuoa. Si unajua hilo eh? Kwa hiyo uongo ndio umesababisha mke wangu aondoke, kwa sababu nishamdanganya sana. Kwa hiyo uongo ndio umemfukuzisha aondoke.
Na kufundisha leo kitu naitwa jasiri. Nilikuwa na rafiki yangu jasiri, tena na nguvu. Ameenda juu, ana nguvu kweli kweli. Ile jamaa anaitwa Samson alioa Delila, amempiga. Yule jamaa anayetoka kule China, ile jina lake Boroyang, amempiga. Lakini kilichonishangaza mimi, aliniambia kwamba anaweza kakamata simba kafinyanga finyanga kama tonge la ugali. Lakini sio simba anayecheza na Yanga.
Au huyu mwanamuziki
Hiyo sio simba. Iko simba yenyewe.
mnyama.
Ala.
Siku tunatembea porini akaniambia anapotokea tu simba mimi naua. Nikamwambia wesi. Mara jamaa huyo.
Simba.
Dude hiyo. Kwani nikaa mimi nikapanda kwenye mti.
Umepiga nyasi.
We simba.
Sawa.
Ile rafiki yangu ameganda. Na ile simba naye akaganda. Unajua simba anaangalia. Akaangalia kuanzia kucha paka nywele. Nikagundua ile simba itakuwa mwimba mipasho. Lakini jamaa naye akamwangalia akakodoa macho. Lakini mwisho wa siku naona simba kagairi kaenda zake, jamaa kasimama.
Wewe.
Jasiri.
Huyu jamaa kiboko huyo.
Lakini kitu nilichoshangaza sasa, mimi nimeshuka kule nafurahia, nasema jamaa kweli ametimiza ile maneno, ile naenda kugusa. Alifanya kama ametoka gorofani mpaka chini. Nilipoangalia hapa kwenye hii mifupa anayepumua pumua, hamna kitu. Nikaangalia kama ananikonyesha konyesha kama macho hivi, hamna kitu. Nikagundua jamaa imeisha chaji.
Kafa.
Simba sio ya mchezo mchezo.
Kwa hiyo kafa na pressure huyo.
Kama na pressure, kafa na uoga, kwa kafa na vitu hii tatu. Hata ile kifo. Unajua mtu akifa, unajua kama ni mzungu, akifa mzungu anasaliwa mweusi. Wewe inawezekana wewe ndugu yako Jackie Chan.
Unajua mimi mwenyewe nikashangaa, ndio maana nilikuwa nakusikiliza story yako. Simba.
Simba simba.
Sasa rafiki yangu, sasa kidogo at least umenirudisha kwenye kamudi fulani hivi. Unajua nilikuwa sijachangamka hivi.
Lazima uchangamke. Mimi na wewe sawa sawa wana ndugu sasa.
Ndio.
Acha ile kasi yangu ya zamani ilikuwa tunagombana gombana, ile ilikuwa utoto.
Ndio.
Akikuwa taji.
Kwa hiyo story yako ulionipa kidogo at least sasa naona mwili umechangamka. Maana nilikuwa nimezubaa.
Ndio maana nakwambia kuwa jasiri.
Sasa huo ujasiri, ninakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa na marafiki zangu. Sasa hivi nadhani wako South Africa kwa sababu waliniambia tutakaa sana Durban pale na nini, washikaji wana kweli kweli.
Walikuwa wako
Watu au walikuwa wakubwa sio sawa. Walikuwa wanaitwa kwa neno la Kiingereza walikuwa wanaitwa Microsoft. Lakini si English kwani sisi wazungu bwana, sawa ni neno nalo. Maneno sijui. Kwa hiyo jamaa alikuwa kubwa kipindi hicho kule Dodoma kule unapojua na sasa hivi wanapaita mji mkuu. Kwa hiyo tulikopo pale kipindi hicho kuna bahari kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama masela majuta nini na nini tunakula ganja zetu ile kinoma noma. Bahari iko pale, sisi tunakula ganja. Bangi kubwa, usifanye masiala, bangi kama mwembe. Tunavuta sisi pale, moshi unakuwa mwingi. Sasa wakati ule moshi siku hiyo tumevuta yale mafantomu, moshi umekuwa mwingi. Raia wakawa wanakimbia, wengine wanawahi makanisani, kwenye nyumba za ibada. Jamani, malaika wanarudi kuchukua kanisa lao, maandiko yalivyosema. Wanajua mawingu yanashuka, kumbe moshi wa watu watatu. Wanajua sasa malaika wanashuka. Umeelewa? Kumbe ile sio mawingu, watu walikuwa wanajua mawingu yameshuka meupe, kumbe ni bangi, tunatoa moshi mwingi. Ndio maana tukapewa jina la Moshi William. Ndo bangi zetu tukatungia msondo ngoma mwana oyae. Baada ya pale tukawa hatuna hela mifukoni. Marafiki zangu sasa, kwa sababu bangi inaleta hisia, tukasema hela tunapata vipi ili masela twende Durban au sio Shaka Zulu, Vulindlela, Brenda Fassie, Shaka Zulu wana. Tunaendaje South wana? Yes, tujichange. Mwana mmoja alikuwa na akili, alikuwa sensitive. Kanumba. Huyo alikuwa na akili sana. Akasema, wanangu, naona hapa kwa mahesabu yangu tuibe bahari. Kwa sababu alikuwa amepata mchongo Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mji wenye starehe, alikuwa hauna bahari.
hii bahari.
Ndo tukabeba bahari watu watatu, tukajitwisha. Mimi nilibeba bahari mtu wa mwisho ile nyuma ile. Nikawa nimekaa mtu wa mwisho hivi. Kwa hiyo maji yale nilivyobeba bahari nzito hivi yakawa yanamwagika kwa nyuma, nikachukua kola yangu nikaziba hapa hivi. Nikabeba hivi bahari hivi. Tukabeba maji, tukabeba maji mpaka kufika Kibaha. Pale Kibaha kidogo watu wakachoka. Ndio yakamwagika kidogo. Ndio nikabidi sasa nitangaze rasmi, jamani, tunatoa dakika 5 za kula na kuchimba dawa. Ndio watu wengi tukaenda kuchimba dawa, kuifikisha bahari Dar es Salaam, tukaiuza. Umeona hapa? Hapa. Hapa nilibeba samaki, nilibeba ile mwamba nilivyobeba, nimebeba pamoja na samaki. Ndio nikambana hapa. Kipindi Ndicho mamba alikuwa hapa. Ndio maana rafiki yangu Sholo Mwamba.
No. Itakuwa ni nguvu.
Wewe baba, acha uongo wewe.
Uliongea ukweli.
Sasa wewe mwenyewe uliongea ukweli. Nina akili wewe.
Ah, we, haisidi akili yangu.
Mtu amdindie Simba, nikakuangalia, nilikuwa nakuangalia nikasema huyu ngoja na mimi nimchote unipige dongo zangu zile.
Nataka niulize kitu. Ile bahari ulihamisha na ndoo, ulihamisha na drobai, ulihamisha na mawingu.
Na chujio. Na chujio.
Sasa hizi bwana.
Ah, safi, niambie bwana shemeji.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana.
Naona upo bwana.
Nipo.
Vipi za toka jana kwanza, umeamkaje, unaendeleaje na hali zako?
Kiukweli nimeamka kama nilivyolala jana. Yaani niko namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa sio sana.
Ila nakuona kama upo nyoli nyoli hivi.
Shemeji sasa ni matusi. Sawa? Na naomba tuheshimiane kwa sababu mimi naamini kabisa nyoli nyoli unaizungumza wewe kwa Kihindi ni mwizi. Kwa hiyo mimi ni mwizi mwizi mimi.
Ah, hapana bwana shemeji bwana. Yaani mwizi anaitwa choli choli kwa Kihindi. So nyoli nyoli.
Yani choli choli. Unajua mara nyingine lugha ngeni inakuwa ngumu kidogo kukremisha ukizingatia na elimu zetu zilivyokuwa ziko mbali. Kumbe choli choli ni mwizi. Nikajua nyoli nyoli.
Hivi bwana shemeji, unaelekea wapi sasa hivi bwana?
Kiukweli mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo sijui wapi naelekea kwa sababu Wandengereko wanasema kulalatika. Kulalatika ama kusamanzama maana yake ni kwamba kuzurura kwenda sehemu ambayo mtu huijui. Kwa hiyo watu tuzurure, tuna umma zetu kwa sababu ndo hali ya nyumbani. Mimi nikisema nisitoke pale, dada yako anaishi vipi? Mwisho wa siku dada yako anaweza akarudi kama namba 1 wakati nimechukua namba 8. Kwa hiyo naona bwana nizurure.
Na hapo dadangu akirudi kama namba 1. Ah, nyumbani hujamtoa hivyo bwana. Lazima arudi huko huko.
Kweli. Kweli.
Sasa bwana shemeji, kwanza mimi kwa nataka unisaidie kitu kimoja.
Ndio. Kitu gani bwana Shemeji? Wewe niambie, mimi sina roho.
Kwanza shemeji, una kifua kwanza?
Akifua mimi ninacho. Kwa kifua tu mimi ninacho, lakini akibebi zege wala akina uwezo wa kubeba chuma. Lakini kifua ninacho.
Basi sawa. Mimi bwana, kuna binti moja kaja hapa, kabibi changu.
Ndio.
Yuko hapo mtaa wa tatu. Katulia zake. Kwa nilikuwa nahitaji kampani yako.
Kwa hiyo swala la kampani ni nzuri sana. Labda tu nijaribu kukuuliza. Huyo mwanamke ni yule mwanamke ambaye unataka kumuoa miezi miwili ya baadaye.
Hapana, huyo sio mwanamke anataka kumuoa. Huyo ni mwanamke mwingine kabisa tofauti na yule unaomfikiria wewe.
Sasa unakuwa unanifundisha nini bwana shemeji? Kwa sababu mimi naamini kabisa wewe ndio unatakiwa mimi unifundishe vitu vya maana, sio vitu vya kipumbavu vya kuonekana kwamba kuna mazingira ya kuchitichiti, unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ukizingatia kati ya wewe na dada yako mpaka sura zinafanana, ina maana mpaka damu zenu hadi roho zitakuwa zinafanana tu, kwa sababu baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo kama wewe una tabia ya kuchitichiti kutoka kwa mchumba wako kwenda kwa mwanamke mwingine, maana yake hata dada yako ana uwezo kuchiti kutoka kwangu mimi akaenda kwa mwanamume mwingine, kwa sababu hauna malezi mazuri ya kumfundisha dada yako, kwa sababu mwenyewe ndo tabia zako. Ndio maana yake.
Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanaume ndio maana toka mwanzo nikwambia una kifua. Sasa mimi mambo yangu mimi na wewe nataka kumwambia dada. Maana yake nini?
Sasa nikawa sijajua kwa jambo la kiume, kumbe jambo la kiume ndio liko hivi.
Sasa je.
Haya basi sawa.
Sasa hapa mimi nataka jibu lako, vipi, tunaenda au uende?
Ndio natakiwa sasa unielekeze vizuri. Tunakwenda baa au kwenye mgahawa?
Tunaenda baa. Binti yupo hapo kisha nipigia simu ananisubiri.
Basi sawa, kwa sababu najua baa zikosi chips. Baa zikosi kuku, baa zikosi nyama za kuchoma choma. Yaani kwa hiyo tuondoke tuende tatizo. Mimi niko lazi twende.
Sikiza sasa kitu kimoja. Tukubaliane kwanza hapa hapa tu kabla hatujafika huko. Mimi leo asubuhi kusema kweli nilikuwa na hela.
Ndio.
Hela sio ndogo, ni nyingi tu.
Nakujua. Roho yako tu mbaya lakini hela unazo, nakujua.
Ila nikaja pikipiki pale nauzwa nyumbani, nikanunua pikipiki.
Baba mimi naumwa jana, ule leo umenunua pikipiki. Sawa, tuendelee.
Ila sasa hivi hapa shemeji yangu sikuongopee, nina shilingi 25,000 basi. Hivyo basi pindi tukienda pale mimi na wewe tusijifanye mapanadela. So nini lete hamna. Pale muhimu sisi tunacheza na maji au soda. Full stop.
Kwa hiyo katika 25 hiyo sisi tunakunywa maji tu kama rejeta. Yaani mimi nakunywa maji kama rejeta na unakunywa maji kama rejeta.
Hivyo
Kwa hiyo mirejeta miwili inakuwa imekutana kwenye meza.
sijali shemeji, hata soda tena tutakunywa bwana.
Basi sawa, twende, sina shaka katika hiyo. Sina shaka mimi.
Au sio?
Sina shaka.
Basi sawa. Mimi napokubariki wewe, wewe hapo tu. Au pindikishage mambo.
Twende sawa.
Dada, kusema kweli mume wako kanikwaza sana mimi. Yaani sio kanikwaza kidogo, yaani kanikwaza sana sana sana. Yaani kaniuzi.
Sasa umekosa nini tena jamani?
Dada, mimi sio muongeaji sana. Ila shemeji anajua kitu gani mimi alichonifanyia mimi mpaka kanikosea kiasi hicho. Na shemeji mimi sio kunifanyia kitendo kama hicho.
Sawa, mimi nachojua kabisa nyinyi ni marafiki wa kushibana haswa. Hebu niambie kakaangu, amefanya nini shemeji yako?
Mimi nadhani kama unavyojua, mimi shemeji yangu namheshimu, na vile vile kashindwa kuniheshimu naona sasa hivi.
Haswa, mimi natambua.
Sasa hivi naona kashindwa kabisa kuniheshimu. Ananikosea kabisa heshima. Na mimi sitaki kumkosea heshima kwa sababu mimi nakuheshimu dada yangu. Na naona vizuri dada. Mimi nakuheshimu lakini ananikosea mimi heshima. Sababu haya mazoea sasa nimepitiliza.
Nimekukosea nini? Yaani unataka uzungumze. Unanielewa vizuri sijui. Kwa sababu ukishindwa kusema mimi nitaenda kumwambia huyu. Tena nitakwambia mtangu kitandani. Ila mimi ninachokiwaza sasa, ili jambo hili liishe, maana naona kama mzozo unaendelea. Ninachokiwaza mimi ni kwamba nikamwambie mchumba wako. Nende kwa mchumba wako nikampe taarifa bana, yule mwenzako kafanya hiki na kile, ili jambo liishe kabisa tusigombane. Unasemaje?
Nisikize dada, nisikilize. Mimi na huyu shemeji yangu tunafahamiana vizuri tu. Ila sana leta yeye huu ni ukorofi. Eh?
Nisikilize nikwambie. Tusisumbuane. Nimekwambiaje? Mimi natoka hapa mpaka kwa mchumba wako. Nitaenda kukaa naye chini, nitaongea naye vizuri. Tatizo hakuna. Tatizo hakuna, tunamaliza mzozo tena kwa hakuna tatizo. Nisikilize mimi.
Acha ukisabizabina bwana wewe. Mimi ugomvi wangu mimi na wewe na mke wangu na mchumba wangu unahusiana nini? Eh? Mimi na ugomvi wangu mimi na wewe na mchumba wangu unahusiana nini? Eh? Dada, kusema za ukweli, shemeji mimi ananikosea sana. Tena kanikuoza sana katika nafsi yangu. Yaani hapa sawa sawa, yaani yeye kachukua kisu cha moto akachoma katika moyo wangu. Mimi na unifanyie kitu kama hichi bwana.
Mimi najua wote mnaheshimiana.
Sasa hivi kashindwa kuniheshimu, ananikosea mimi. Anazidi kunikwaza na hapa anazidi kunikwaza. Eh? Anataka kuchukua tena maneno hapa anaenda kumpelekea tena mke wangu mtarajiwa, unaona? Alafu anaona mimi punguani sawa. Ila shemeji, sawa, jione wewe mjanja. Wewe si mjanja, sawa. Tutaona nani mimi na wewe, nani bingwa.
Sasa utanifanya nini mimi? Utanifanya nini mimi wewe? Wewe utanifanya nini? Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nimeshindwa kukuambia tangu hapo ulipokuwepo muda ule. Wewe kwanza ulipokuwa unaongea hata sikuwaza chochote. Sikuwaza chochote baba, kwa sababu kwanza sura yako wewe fanana na mke wangu tu huyu. Kwa hivyo kwa nafanya mimi najisikia raha. Naona kama niburudisha akili zangu. Mmefanana sana. We,
Mungu wangu hivi mnanificha nini lakini?
njoo ndani nitakwambia kitandani.
Makubwa.
Bwana shemeji, mimi nimekuja hapa bwana kwa ajili ya kukuomba msamaha. Kiukweli mimi najua siku ile nimekukosea sana tulipokuwa tuko baa pale. Kwa hiyo nikasema hapana, Shemeji bwana, mimi acha nikamuombe tu msamaha kwamba anisamee. Kikweli pale baa siku ile, maana tulipokuwa tumeongea, tulipokuwa tumepanga huku nyuma kabla ya kufika kule baa, tofauti na jinsi nilivyokionyesha kule baa. Kiukweli mimi naomba unisamee shemeji yangu kwa makosa yale ambayo yametokea jana.
Shemeji, ondoa shaka kuhusu hilo bwana. Mimi nishakusamehe muda mrefu sana.
Sasa
Ila kusema za ukweli tu kutoka ndani ya moyo wangu shemeji, siku ile uliniuzi sana.
unaonekana unaonekana.
Ulinikera sana shemeji.
Unajua.
Eh? Wewe si mtu kunifanyia kitendo kama kile shemeji yangu.
Sawa sawa. Shemeji wewe una roho ya huruma sana. Na laiti kama wewe ungelikuwa mwanamke basi wewe ndio ungekuwa wala wangu wa kwanza kabla ya dada yako.
Nini?
Yaani wewe ungekuwa mke wangu wa kwanza kabla ya dada yako. Maana unaonekana tu kama ungetongozwa usingejua kukataa. Una roho ya huruma na kusamehe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upande wa pili sasa, hiyo upande wa kwanza. Kwa upande wa pili niseme wewe una heshima kwangu kama baba mkwe. Kwa sababu wewe ndio ulioniwezesha dada yako. Wewe ndio ulionishika mkono. Bwana wewe muoe huyu, uishi naye kwa amani na salama. Kwa hiyo mimi nina haki ya kusema wewe ni baba mkwe. Upande wa pili ni kwamba wewe ni shemeji yangu. Kwa hiyo kwa jina fupi ni kwamba anaitwa baba mkwe shemeji. Ehe. Na ubaba mkwe unatokana na nini? Kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, lakini unapojiweka kama mtu mzima muda mwingine. Yaani kama vile hauna hela kumbe unazo hela. Kwa sababu kwa umri wako sio kufuga midevu kama hiyo. Nini kwamba jinsi gani unajionyesha kwamba wewe ni kama baba mkwe. Kwa hiyo acha nikuite kama baba mkwe kutokana na ndevu zako. Ila wewe ni shemeji ambaye mimi najua unaweza ukanisamee. Basi nisamee mimi ndugu yako.
Ondoa shaka shemeji, kama nilivyokusema awali. Mimi nishakusamehe.
Ndio.
Ila siku nyingine tabia hii isijitokeze tena.
Ndio.
Ila shemeji, nakaa sasa hivi labda tuishi kwa madili sasa.
Adili eh? Mimi nimekuja na dili hapa. Ehe.
Sasa hapo mimi ndo ninapotaka.
Kuna biashara nataka nifanye mimi. Kuna jamaa fulani ana hela zake zinamwasha. Huyu bwana anatafuta gari aina ya Noah, ST, Vix, Apaso, yani zile za kike kike zile. Haimaanishi rangi ikiwa ya blue, nyekundu, nyeusi, ya njano, lakini ni gari ambayo bado iko new, yani ni mpya.
Yaani maisha, yani gari ya aina yoyote ya kike ya kike.
Namba D, namba D, namba D.
Namba D.
Wewe ukipata tu huyu mtu basi nipigie simu mimi niambie kwamba bwana kuna gari imepatikana, kwa sababu nina bosi, pesa ipo mfuko wa shati. Inachungulia namna hiyo ukiangalia. Yaani muda wote saa yote ukisema tu bwana gari imepatikana, yeye anakuleta hela watu bila maneno mengine analeta hela tu. Kwa hiyo niseme kwamba nimeleta kwa dalali mkuu, dalali wa magari, kama itawezekana gari hata sasa hivi ikipatikana, huyo mtu mimi namwambia aje hapa mfanye biashara.
Basi kuhusu swala la gari shemeji, ondoa shaka. Sababu mimi ndo dalali wa magari yote hapa mjini. Na mimi mwenyewe ndo mpango mzima.
Unaonekana sawa sawa.
Gari ishapatikana. Sasa shemeji, issue hii nataka iwe ya uhakika.
Uhakika, uhakika mimi sipindishiki mimi, uhakika jambo langu uhakika.
Sasa mimi nikichomoka hapa nikipiga simu bwana shemeji hivi ilishapatikana fresh. Sio tena mambo ya longolongo bosi bosi, mimi sitaki mambo bwana.
Hapo biashara hapo, biashara hiyo haina longolongo, biashara hiyo imenyoka, imenyoka kabisa. Ila mfuko wa shati nakwambia, yaani wewe tena tu hapo. Hata kuna sasa hivi gari ipo, huyo kaja bosi.
Basi sawa.
Sasa sikiliza, mimi nataka nielekeze zangu hivi kidogo kwenye matembezi hapa na pale. Ila wewe ukipata utanipigia simu bwana.
Sikiliza, sababu mwenyewe hapa na harakati zangu za kuchomoka kwenda kuhangaika hangaika katika mishemishe zingine, nitajumlisha na hela kwako ili mradi mambo mengine yawe sawa. Basi nisubiri tuondoke wote.
Tuondoke wote. Basi sawa bwana shemeji.
Dogo, hii gari bwana mimi naiuza, sawa eh? Kama jinsi ulivyosikia pale kijiweni kwamba bwana Blaza Sam gari yake anaiuza, basi ni kweli gari naiuza. Unaelewa eh? Alafu kwa sababu ya dalali maarufu, unajua gari nitauza kwa haraka tu. Unajua nini kimetokea? Ni kwamba kwenye biashara zangu kidogo kama nimeyumba hivi. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake point ya msingi ni kwamba kimfaacho mtu chake. That's why nimeamua hii gari niweze kuiuza. Unanielewa? Na jambo lingine ni kwamba nakuhakikishia kwamba hii gari ukifanikiwa kuiuza, maana yake ni kwamba gari lako liko pale pale. Kwa hiyo fight ndugu yangu, tuuze hii gari. Na shida sana.
Labda blaza nikutoa wasiwasi tu kuhusu hilo, ondoa shaka. Wala usipate mashaka aina yoyote. Kwanza hapa tulipo kwenyewe, tulivyoongea tu gari ishauzika.
Ah bwana Dibwe wewe.
Niamini mimi ninachokwambia. Kwa sababu kuna mtu yupo alikuwa na shida yake gari.
Acha bwana.
Sasa Labda pacha msingi kuongea naye tu kwenye simu tujue jinsi gani ya kufanya.
Basi kama ni hivyo, fanya kitu kimoja, sawa? Wasiliana naye basi kama hivi hata siku ya leo hii tuuze hii gari.
Ah, blaza kusilo ondoa shaka sababu mimi ndo naambiwa mimi ndo Dibwe au Dibwe lao. Ndo mimi dalali bwana.
Au si?
Yaani akishindikana hiki kitu kwa mbele yangu.
Basi fanya mpango.
Mimi ngoja sasa hivi nimtafute hapa nimtwangie tujue jinsi gani ya kufanya.
Fanya mpango tupige hela.
Hello.
Halo, halo bwana shemeji.
Mambo vipi?
Ah, kwema tu sijui uko. Vipi dadangu wa jambo huko?
Ah, dada yako ajambo, ajambo. Wapi hiyo?
Mimi niko mishemishe bwana hapa. Sasa kitu kimoja bwana shemeji. Kuna gari bwana hapa inauzwa. Aina ya Passo.
Ah. Iko vizuri, iko vizuri.
Iko vizuri tuna namba D, yani yenyewe kitu new kujisemea watoto wa Dar es Salaam. Iko safi tu. Rangi ya blue bahari.
Nyekundu au nyeusi?
Ah ah. Sio nyekundu wala nyeusi.
Namba gani? A C D namba gani?
D, namba D Passo.
Ah, sawa sawa. Kwa hapo kuna bosi hapo.
Bosi niko naye hapa. Kwa hiyo sasa
Basi nasikitika kusema kwamba nyinyi uzeni tu, mimi sina hela kununua hiyo gari.
sema nini?
Ah, nasemaje? Sina hela ya kununua hiyo gari bwana shemeji. Enyewe uzeni tu.
Ah, shemeje. Kwa serious kwanza shemeji.
Yaani kifupi kwamba wewe umeshinda tu kujiongeza. Kula kwangu mimi kwa shida na kuombaga wewe 2000 1000 1000 unanikatalia kunipa hela, unipi roho yako ilipokuwa mfukunyuku. Leo unaniambia mimi ninunue gari, natoa wapi hiyo hela? Hebu acha upumbavu wewe, acha upumbavu. Huo ni upuuzi. Sasa nyinyi uzeni hilo gari lenu. Hey.
Halo.
Dibwe.
Halo.
Dibwe. Dibwe. Dibwe.
Blaza.
Vipi? Kuna nini?
Blaza, anasema ana shida ya gari eti.
Nini?
Anasema ana shida ya gari. Anasema hilo gari bora uliuze tu.
Unajua Dibwe, mimi sipendagi masiala kijinga jinga, sawa bwana? Umeniambia kabisa mwenyewe kwamba jamaa anataka gari, si ndio hivyo? Au sio wewe?
Ndio hivyo, yaani ndio hivyo bwana blaza.
Na ana hela kabisa mkononi, sio wewe? Aliyesema kama jamaa ana hela mkononi sio wewe mwanangu?
Ndio mimi blaza, tatizo yaani
Sikia nakwambia Dibwe. Mimi urafiki kijinga jinga sipendi. Sawa bwana? Na kwa taarifa yako mimi sitaki mtu anizoee kijinga jinga kama wewe.
hapana blaza bwana.
Sawa eh? Nimekwambia nina shida, niko serious. Alafu wewe unakuja na mambo kijinga jinga mwanangu, wewe vipi wewe?
Hamna blaza, nisamee mimi bwana blaza.
Wewe mbona fala sana wewe?
Hamna blaza, nisamee mimi.
Sasa nakwambia kitu kimoja mwanangu. Kuanzia leo ukiona mimi niko mbele yako hivi, kata kushoto.
Hamna blaza bwana, usifanye hivyo blaza, nisamee.
Dibwe unasikia? Nitakupiga juu juu.
Blaza sasa nisamee bwana.
Nasema Dibwe nitakupiga juu mwanangu. Sawa? Toka mbele yangu. Wewe mjinga nini mwanangu?
Dada! Dada! Mume wako yuko wapi?
Huyu bwana ameondoka muda hapa.
Mwambie ama zake ama zangu.
Ama zake ama zako.
Na nikimkamata kichwa chake ni halali yangu mimi.
Mume wangu huyu shemeji yako.
Sina ushemeji naye. Namwambie vipi kichwa chake kitakuwa ni halali yangu mimi. Yeye anajikuta ninja. Yeye anajifanya mafia. Hata mimi mafia zaidi yake.
Yaani sehemu hii hapa hii kwa mbele hapa. Kitakuwa kipanda uso hiki. No. Kinapita kweli hali. Kitakuwa kipanda uso. Acha tu.
Alafu hivyo kila siku nalalamika kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Wewe ukifanya nini kwa kichwa?
Mke wangu. Na mashaka kwa kipanda uso.
Panda uso.
Kitabu cha utoto hiki nacho.
Mpaka unalalamika kichwa, kichwa mara kizunguzungu, mara nasikia kifadulo. Eh? Hebu niambie ukweli. Kwa panda uso kweli?
Ni kipanda uso tu mke wangu. Unajua mimi nina ugonjwa wa kipanda uso tangu nilipokuwa mtoto.
Eh?
Beni waya kinauma sana.
Hebu niambie ukweli basi. Kipanda uso iko?
Sasa nikwambie kitu mke wangu. Haina haja kuongopeana sasa hivi. Vitu tuambiane ukweli. Kwa hiyo kila siku nikiamua kukuficha kuanzia jana mpaka leo unaponiuliza nikufiche tu, itakuwa sio vizuri. Hapa sana sana hapa.
Na kweli kipanda uso hiki.
Kipanda uso. Basi basi basi. Kiukweli mke wangu mimi ni shujaa sana.
Na mimi wangu nakuelewa wewe ni shujaa mume wangu.
Mimi ni shujaa sana, na ni shujaa wa kulipwa kabisa katika hii nchi. Jana mimi katika pita pita zangu nikapita pita mwenyewe nikaja nikatokea sehemu fulani hivi, ile njia ya hapa kwenda kisimani hapa kwa majoni hapa, hapa kwenye maji baridi.
Kwa majoni. Ah.
Sasa wakati napita pale kwenye kile kinjia, cha ajabu nasikia kama manyasi manyasi. Nikasema hiki nini kinatikisika hapa? Nikaenda nikakinyua namna hii, pana angalia manyasi. Hii cha ajabu sinakutana na mnyati. Bonge mnyati na mapembe makubwa mnyati. Baada ya kuona akastuka. Nikasema nini unanistukia wewe? Nikaanza kumuonyesha kwamba mimi mwenyewe ni Mpaliana. Nikaanza nikamgindalia namna hii, nikamwangalia usoni. Basi hata akanakuja kwa hasira na kunipiga kichwa, na mimi nikaandaa kichwa changu, nikapiga puu. Cha ajabu ile nyati vipande viwili vimetokea upande wangu na upande wako. Nyama zimejigawanya.
Kwa hiyo mume wangu umeua nyati.
Na sio nyati peke yake, basi kuna miti miti kibao pale nje ya kisimani pale.
Eh, si kuna mbuyu pale.
Wote ule umeanguka chini ule. Kishindo iko. Na nikapiga kichwa kile kileo kile, uwezi amini kumechimba. Kumuonesha mimi kwamba ni shujaa. Nimechimba lile nani eneo lote shimo tupu. Kwenda kaangalia hapa paone.
Ah, kweli mume wangu wewe kweli kiboko. Yaani wewe kiboko. Maana maka yaani wewe umeweza kuwa nyati mume wangu, maka kijiji kizima kimetawala nyama yani. Kwa kina Joni kule bibi Mwajuma anakuambia wote wanakula nyama. Hiyo nyama ya nyati ulioua wewe. Ah, mume wangu shujaa. Yaani wewe yaani wewe funga kazi. Hey.
Ah. Kwa mke wangu wewe muongo eh.
Yaani mimi sikuzidi wewe.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kugundua nachokuambia hapa na kuongopea kwa mwanao nipachike uongo wako.
Ah bwana. Yaani mimi sikuzidi wewe.
Ah. Kwa hiyo umenishtukia. Lakini wewe muongo zaidi wewe. Ulivyoidakia eti wewe minyama gani? Wewe unamjua wapi? Acha unafiki. Hiki kichwa kina mwanangu kichwa. Kichwa. Hapo. Asante.
Ila mume wangu wewe kiboko.
Naomba nilale kidogo hapa mke wangu manake. Naona kinapita. Kila ukimwaga maji kinapita.
Sasa. Ah, pumzikaga.
Basi sawa. Wewe unaenda ndani?
Sasa ndio wapi tena jamani?
Haya mimi napumzika kidogo.
Naenda kumsaka yule panya, si unajua?
Ah, usijali mke wangu.
Lakini hapa mimi
Mke wangu hapo sasa ndo naanza kuamini sasa. Naamini kumbe mtu rafiki yako akiwa mwizi basi hata nao utakuja kuwa mwizi. Kwa hiyo mimi muongo, mke wangu naye muongo kiboko, umekuwa muongo master sasa. Endeleza uongo mama. Kuna nini?
Ni vipi?
Yes! Yes, yes, yes.
Yes, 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 nini?
Yaani najaribu kujifunza Kiingereza. Yes! Yes! Yes!
Yes.
Wataka kuolewa olewe tu jamani, sio kwa shida ile.
Hivi shemeji, mbona kila muda unanifuata fuata fuata mimi tu? Kwani tatizo lako nini kwani? Eh? Mimi nimekukosea nini wewe? Hebu niambie kwanza. Sababu mimi kila nikijisogeza kukaa pembeni wewe unazidi kunichokonoa chokonoa. Kila nikijisogeza pembeni unazidi kunichokonoa chokonoa. Tatizo lako kwangu mimi nini?
Labda nipende kukuambia kitu kimoja bwana shemeji. Mimi nataka tu kujua kwamba hiyo pesa utanipa ama nitimize dhamira yangu.
Nishasema pesa sitoi na wala sikupi pesa aina yoyote ile.
Utoe hela wewe?
Ndiyo.
Utoe pesa baba wewe?
Ndiyo.
Labda nikukumbushe kitu ambacho wewe ukijui. Mimi napafahamu mpaka napoishi mchumba wako. Tena ninachokiona hapa akili zangu za mlituma, nenda nikatoe maovu yako yote kwamba wewe bwana hujatulia, wewe bwana kicheche, wewe bwana una ukimwi, una gonoria, wewe bwana hujatulia kabisa. Sasa mimi nataka niyapeleke yote bila tatizo lolote. Wewe goma kutokunipa pesa.
Njoo basi, njoo basi.
Nini sasa? Niache bwana, sitaki. Niache bwana mimi, niache.
Sikiliza basi, njoo bwana shemeji. Shemeji, nisikilize basi.
Mimi nataka nitaondoka mimi.
Tafadhali bwana. Nisikilize, hivi unavyozungumza upo serious kweli?
Mimi nipo serious, hadi katika swala zima la hela mimi niko serious sana. Sijawahi kutania kwenye swala zima la hela. Alafu shemeji wewe tatizo ugumu kutoa pesa. Ukiomba pesa ngumu. Kwa hiyo mimi nataka nitumie fursa hii. Na najua lazima utatoa pesa. Utake usitake utatoa pesa 100,000 taslim. Ya.
Mimi hiyo pesa nitakupa bila wasiwasi aina yoyote ile.
Safi. Hayo ndio maamuzi ya kiume. Mwanaume anatakiwa atoe maamuzi kwa haraka haraka. Unazunguka zunguka kama mtoto wa kike, unazunguka kama dada yako bwana. Kwa nini unazunguka kama dada yako? Eh? Kwa nini? Haya. Pesa yangu 100,000 nataka ndani ya masaa 24 bila kukosa.
Sawa, mimi nitakupa. Ila tambua tu langu mimi haiendagi bure.
Ama jojo. Ama jojo, jojo, ama jojo. Nisikize nikwambie kitu mjomba. Uchawi hauendi kwa mentali. Sawa, mimi sinanuka. Lakini uchawi hauendi kwa mentali. Sasa hivi nakaa nasubiria tu simu yako. Sawa? Chei chei shangazi chei chei shangazi oh shangazi oh shangazi. Going home.
Toka hapa. Sawa, we tamba tu. Sasa hivi si unaona sheria inakulinda wewe. Ila tambua kitachokutokea mwenyewe utajuta. Angalia sura kaidi amini dada.
Ah, mpenzi wangu, lazizi wangu, kisula. Alafu nikwambie kitu baby, wewe unapendeza hata ukivaa tambala la deki. Una damu ya nguo. Si unaona mwenyewe? Ah, unajua kuna muda mwingine yani natamani hata ungekuwa maji, kwa sababu maji yana umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Kama usipoyanywa, utayaoga, utatumia kudekia, hadi kadhalika pia hata kupikia. Eh? Yaani sasa baby nikwambie kitu. Yaani kwa mfano ndio ukawa umekufa sasa hivi ghafla ile pa, alafu mimi nikachukuliwa, nikapelekwa pale jangwani, tuseme uwanjani, kukaa kuna majeneza hivi kama 100, alafu nikaambiwa katika majeneza haya kuna jeneza hili moja umelala mwili wa mpenzi wako. Basi mimi hata nichukua nifunge kitambaa cheusi hapa. Nikaambiwa nenda pale kabashiri. Kwanza nitakaa nitacheka, Muda huu na mavazi yangu meupe yanang'ara na kipepeo changu cha msiba najipepea. Nitasema jeneza namba 76 kaka mpenzi wangu. Na kweli wakifungua wanakuona wewe unatabasamu mwenyewe, na vipozi vyako hivyo hivyo, Yaani utakuwa umekufa vizuri kabisa. Si unaona jinsi gani ninavyokupenda? Anayekupenda lazima akujue hata afumbue macho.
Yaani hivyo ulivyosema unanipenda sana, moyo umetawajika, yani kama upasue, nahisi kama maneno yako yalikuwa yanapepea moyo wangu, joto la mwili limeshuka, yani ninajionaje, sijui kama niko mbinguni, yani sijui najionaje. Ninavyokupenda na mimi hata sikwambii. Yaani navuta picha ndio vile, maana si unajua nataka kwenda likizo, nenda zangu likizo, nimeshafika zangu Zanzibar, simu yangu inakuwa imeharibika sana, toa laini yangu naika pembeni. Siku naochukua laini yangu ya kwenye simu nakuta message za rafiki zako, message za ndugu zako, kama zote zinasema kwamba wewe umekufa. Tumbo linanisakata linaniuma, naenda chooni naharisha, yani kutoka chooni kuharisha narudi, kijasho chembamba kinanitoka, machozi haya. Nikitoka zangu hapo nachukua pesa ndani, napanda boti mpaka Dar es Salaam. Namkuta dada yako ambaye wifi yangu amekaa pale, namwambia naomba unipeleke makaburini, basi ananichukua mpaka makaburini. Tunafika pale Kisutu, makaburi yote yale unayoona hapo 2000 sijui 1000 yapo. Lakini sasa hajaandikwa juu majina. Anaambiwa umeona ya makaburi, inabidi uchague kaburi la kakangu lipi. Ndamuangalia kwanza, ndampandisha, ndamshusha, ndatabasamu, ndalinga, ndainama kwa mapozi mpaka nikiinuka na kijiwe, narusha pap kile kijiwe kikitua kwenye kaburi lako. Wanakuja wanafukua pale, wanakuta umekufa. Yaani vinywele tu hivyo ndo vinaonekana pale. Nakupenda baby.
Eh?
Nakupenda hatari.
Nimependa kidogo story yenu. Samanini kidogo jamani, samanini kidogo. Ah, mimi naitwa mzee wa kunyapia nyapia. Unajua mimi nikionaga watu wanaongea kama hivi, yani mko relationship, sijui mnavyosemaga, najisikia hamu sana kuja kusikia nini mnachokiongelea.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya kuchunguza mapenzi ya watu, si ndivyo?
Ah, hapana. Unajua mimi nilipokuwa nipita pale nilipokuoneni nyinyi nikasema ngoja mimi niende nikasikilize kwa sababu mimi nasikia sana umbea umbea, yani Mungu ndo alivyoniumba. Yaani kaniumba tu kwamba mimi nisikize umbea umbea tu katika maisha yangu. Kwa hiyo tutasameheana sana ndugu zangu. Ah, ila tu napenda nikusifie blaza. Kiukweli unajua kuongea. Unajua kumpanga mwanamke.
Asante sana.
Umempanga vizuri sana.
Nashukuru sana.
Una kipaji. Ila sasa baba, pale tu ulipokuja kuzungumza eti katika majeneza 100 ambao eti kuna mwili wa ubibie. Wewe unaweza kuitaja eti jeneza 76. Pale kaja kwanza niache kidogo. Baba wewe muongo. Kwa hilo wewe muongo, usibishe. Mama. Yaani mama pale ulipokuja kuzungumza pale eti oh mimi nitachukua jiwe tu nitarusha pale kwenye makaburi ya Kisutu. Wakati huo tena ndo hakuna sijui majina si kitu gani. Ndo watu wanakwenda nafua ile maiti. Babu alipokuja kukwambia eti utatokea hivi. Kama kio moja cha simu kama vile vio moja moja cha simu na ushaushaga hivi. WhatsApp, Facebook, Insta. Ndio utatokea wewe. Mama wewe muongo. Kiukweli muongo. Hauwezi ukajua hata siku moja eti pale ndo alipozikwa mume wangu, majina hakuna. Wewe nani? Wewe mtume? Huo uongo. Lakini uongo wenu unaona kama uongo wa kitotototo. Sasa hebu jiulizeni swali. Hapo mlipo nyinyi hamjaoana. Yaani hamjaoana nyinyi wachumba tu, lakini mnaanza kuongopeana kama hivyo. Haya, tuchukulie imagine. Wewe leo hii umemuoa bibie. Si utaanza kumwongopea, oh mimi naenda kwa mama yangu, mama yangu anaumwa kifua, mama yangu anaumwa kifadulo. Kumbe unakwenda kufanya mapenzi kwa mwanamke mwingine. Yaani unamsaliti mkeo. Bibie na wewe hivyo hivyo kadhalika. Kwa uongo ule muongo pia huyu bwana. Itakibidi maana mamangu amevunjika mguu, ngoja nikamwangalie. Kumbe unaenda kudanga. Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, si uongo sio mzuri. Ila mimi ndo master wa uongo. Sipendi nikiwa naongopewa. Ndio maana napenda nikiwa naongopa mimi. Njoo darasani kwangu nitakufundisheni bure. Sawa?
Lakini si umemuelewa huyu alikuwa anazungumza? Lakini kama ana ukweli ndani yake. Lakini mpenzi wangu naye muongo wewe. Yaani pale uliposema unarusha kijiwe, unajua kaburi langu. Pale kidogo umenivesha pesha. Kweli mimi muongo, ila wewe ni muongo zaidi.
Tazama sufa na ladha halisi ya nafsi. Furaha ya moyo ni matamanio. Unajua wewe una uzuri wa peke yako kabisa, na uzuri wako unaufananisha kama ndege mzuri tausi. Je, unataka kujua Siri alionayo tausi.
Uongo wake umejaa ubunifu. Anajitahidi. Anajua kupangilia maneno yake.
Ehe, niambie mpenzi wangu.
Tausi kwenye mkia wake kumebebwa na aina ya maua mbalimbali. Licha ya uzuri wake aliyokuwa nao, ndege huyu tausi, mkia wake mimi naupenda sana, yaani ninamuona maridadi sana. Pamoja na sifa hizi zote nilizozitoa kwamba tausi ni mzuri, anavutia, lakini mfano huu unanipa picha kubwa yako wewe. Sifa hizi unafanana nazo wewe mpenzi wangu.
Nafurahi na pia najisikia faraja sana kwa maneno matamu unayonipa. Ila naomba nikuhakikishie tu kitu kimoja. Sina mengi zaidi ya kuongea. Mimi ni wako na nitabaki kuwa wako. Sitokuacha na pia nakupenda mpenzi wangu.
Awe, sio kwa zama hizi, labda zamani. Acha uongo. Kamuongope beberu.
La hasha, nafurahi sana kusikia vitu kama hivyo. Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Ah, amani tu brother. Ni amani tu. Nilikuwa najaribu kuangalia majani ya kukatia katia ng'ombe wangu. Kwa hiyo nikaona kikokwa kidogo majani ya kukokwa. Nikasema basi nijaribu kuiangalia vizuri ili baadaye nikapate panga je kuyakata haya majani. Ah, kama nilivyokuambia ni kwamba najaribu kukatakata majani ya ng'ombe wangu. Sasa hizi lakini salama eh?
Salama salama.
Haya, nashukuru sana. Ila wakati nilipokuwa hapo maeneo haya katika harakati yangu kunyapia nyapia kuna maongezi kidogo nimeyasikia. Ila tu nipende kukupa sifa mheshimiwa, unaweza kupangilia maneno yako vizuri. Ila kwa ushauri katika jambo hili ni kwamba mpendane kweli, msidanganyane. Sijui mnanielewa vizuri?
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Maanake naona kama mnasukana hapo. Hata akachukue panga basi ndugu zangu. Niendeleeni maongezi yenu, tumsiofu. Bwana mkubwa, mimi nimekuja na ujio ulionifanya nifike hapa kwako baada ya malalamiko yako kuyapata kwa mke wako. Mkeo alikuja nyumbani na akajaribu kunipa malalamiko ya kutosha sana. Na mwisho wa siku mimi nikaona hapana. Kwa sababu alikuja pale akiwa analia. Nikamwambia usilie, maana ukilia wewe utamliza. Akaniuliza nani? Nikamwambia twende. Labda shemeji nikwambie kitu kimoja. Yule ambaye nilikwambia utamliza ni huyu. Mimi namjua ana moyo mteke sana. Kwa sababu huyu alikuwa akilelewa kama yai. Kwa mama yetu. Mtoto wa kwanza, lakini alikuwa kama wa mwisho katika upande wetu. Mimi nilikuwa nakaza, nilikuwa nganga.
Kweli.
Kwa hiyo labda shemeji niseme kitu kimoja. Nimekuita hapa kwa sababu ya kutaka kulimaliza hili jambo. Sio jambo la kuliendeleza. Lakini wakati anakuja kunipa mashtaka bwana Blaza, shemeji alinishtuza kidogo, alinishtua. Kwa sababu ile hadithi yake au ile habari yake alikuja kuniambia, nikaona kabisa tunaongopeana.
Huyo.
Maana aliniambia kwamba baada ya kumkwaza wewe, yeye huyu alikunywa sumu ya panya.
Huyu.
Kwa nini hajawahi kuambia?
Ah.
Alijua huyo, alijua, alikaa ndani na nini, akaanza kufikiria mambo mengi, akasema anataka nijirudishe duniani. Akajirudisha duniani kwa sababu alisema kwamba mimi siwezi kujiua kipumbavu kama watu wanavyofikiria, kwa sababu alikuwa hajanipa mimi malalamiko yako ya wewe kwamba umemkwaza. Kwa hiyo akasema ngoja nijirudishe duniani ili nimfuate yule bwana nikampe malalamiko, bwana mimi kanikwaza kaka yako. Mimi alipokuja pale akanipa malalamiko yake, nikamwambia safi kabisa. Nikamwambia ulitumia sumu gani kwenye kujiua? Akaniambia mimi sumu ya panya. Mimi nikamwambia basi kwa sababu ulisema unajirudisha duniani kwa lengo la kunigia mimi malalamiko yako, nishayapata malalamiko yako. Kwa hiyo ukifanya wewe jiue tena. Nikampa mimi vidonge fulani vya chloroquine. Chloroquine vikifika 30 vile unakufa. Sasa na sumu ya panya. Nikamwambia shemeji, hebu jiue tu. Umeelewa vizuri kwa sababu mimi naloa kikatili, nadhani mwenyewe unanijua. Mimi naloa kikatili. Kwa hiyo nikamwambia jiue, nitakuzika kimya kimya geto kwangu. Na mtu wote hakuna anayejua. Mtu asiwa akamwambia hapana, mimi siwezi kujiua. Cha kukifanya wewe bwana, akaniambia oh, kanunulie chips kuku ili nimeze. Nikamwambia chips kuku haimezwi, inatafunwa. Nikasema huyu ni muongo. Labda bwana shemeji, niseme kitu kimoja.
Haupaswi wala haujafanya kitu kizuri kukasirika kwa kuongopewa. Hali ya kuwa mimi umeniongopea na sio jambo zuri. Unajua jambo la uongo ni jambo la dhambi. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba mimi mwenyewe sipendi uongo. Basi la nije kusuluhisha hili jambo ili tusipate dhambi ama nyinyi msipate dhambi. Si unaelewa vizuri?
Labda mimi niongeze kitu kimoja hapa. Kikubwa siku zote uongo anasema ni mbaya, lakini pia uongo unaweza ukaleta furaha kwenye maisha. Kwa mimi nimwombe samahani mke wangu pia, na yeye pia amenikosea kama hivyo kuongopa, amekufa kumbe yuko hai. Umeelewa eh? Mke wangu, naomba uongee neno moja tu. Umeelewa? Unanipenda mimi na umenisamehe.
Ndio nakupenda mume wangu.
Umenisamehe.
Ndio nimekusamehe.
Jazaka heri kaifa hal.
Shemeji, uongo sio mzuri. Kwa hiyo mimi nasema kwamba uongo unaweza ukajisababisha kupata dhambi. Kikubwa ni kwamba mimi nafurahi sana nikiwaona nyinyi mko katika relationship. Yaani mkiwa katika mahusiano tena. Kizungu iko anakizungumza hivyo. Kwa hiyo nataka murudiane kwenye mahusiano yenu kwa sababu nyinyi ndio ambao mimi mlionilea. Tangu miaka miwili nilipotoka kwa mama kule, nyinyi ndio mlikuwa mmenilea. Shemeji kaninawisha sana huyo. Kagusa sehemu zote huyo za mwili wangu mimi. Kaninawisha. Kwa hiyo sasa kutokana na jinsi mlivyonilea kipindi kile, wewe ulikuwa kama mfano wa mama yangu.
Kweli.
Ulikuwa kwa mfano kama mama yangu ama baba yangu. Kwa hiyo ulikuwa hivyo mfano wa hayo. Kwa hiyo labda niseme kitu kimoja kwamba nyinyi kama wazazi wangu, kwa hiyo mkigombana hata mimi najisikia vibaya. Naomba muelewane, muendelee na maisha mengine. Basi bwana shemeji, mimi naona ungekuwa umeenda kuandaa ugali ili tusherekee kwa ugali, maana hatuna uwezo wa kununua keki.
Lakini nakumbuka maji yameisha.
Sasa ukachote wewe jamani, usharudi kachote.
Lakini sawa, naweza nikapika tu bila maji.
Sawa.
Sawa.
Basi mimi nawaacha mara moja niende ndani.
Aya.
Haya.
Naomba watu bwana. Unaona hiyo inasongwa ugali bila maji.
Hapo ndo kaja kuona kwamba yani
Ule unga si unashikana vipi?
nasemaje? Pale umeoa master.
Unajua umeharibu mipango yangu mimi, eh? Pale dukani ulipopita wewe mimi niliseti mipango kabisa pale. Nilikwenda kwa yule jamaa nikamwambia bwana, mimi bwana mke wangu anaumwa yuko hoi tabani. Hii dakika sifuri ukapita mbuzi wewe. Baada ya kupita pale, baada ya kupita ujilegeze umepita hata macho makavu. Mume wangu, mume wangu. Unajifana unajibibisha bibisha. Mwisho siku ile pushini karudi nyuma, imeniuma sana. Haya, angalia tutakula nini? Iko ile pale imenuna ile. Hatuna chochote cha kula ile. Na mimi sina shilingi 10 nyekundu. Wewe usione penda kuingia kwenye mipango ya watu, usipende kuingia kwenye mipango ya watu unaniharibia. Hey, hey. Ah!
Mume wangu sina nikwambie. Mipango yako mimi uliniambia?
Wewe unashindwa kujiongeza wewe? Hauna kile kujiongeza kuuliza.
Aha. Kwa mimi kwa siku hizi mfalme njozi, si ndio? Alafu wewe kwambie kitu kimoja. Wewe wakati unafanya mipango yako mingine, mimi mbona ukinishirikisha mimi mbona mambo yanaenda vizuri kama hivi? Tena yananyooka. Kwani kwenye hili? Kwani kwenye hili nakuuliza wewe? Wewe inabidi mimi uniambie mapema bwana kuna hili na hili mimi nijue nitafanya nini. Sasa unakuja kunilaumu. Alafu wewe nakwambia kitu kimoja. Wanaume wenzio wamekaa kwa wanatafuta kazi, wanafanya kazi, wanaletea wake zao wale mundani. Wewe umekaa tu uongo. Yaani wewe umekaa uongo. Yaani nikwambie tu, yaani kiufupi tu mimi yali karibia inanishinda. Kama ukopo hujui. Upo. Na kama sipoangalia, endelea nazo tabia zako za uongo uongo, unaishi kiuongo uongo. Yaani kila kitu wewe uongo uongo tu. Na kitu nikikosea kidogo unasema oh mimi, oh unaanza kupeleka bila sababu za msingi. Yaani kiufupi tu nimechoka. Kama vipi? Yaani tuachane ni mdogo mdogo. Yaani unashika ya kwako, mimi nashika ya kwangu. Wewe endelea.
Unanitisha?
Yaani hiyo sikutishe na nakwambia ukweli. Yaani sio siku nyingi utaliona.
Wewe. Mchanganye kuusa wewe nani? Na mimi nakoroga uji.
Koroga.
Na unywi.
Hivi mpenzi wangu, hiyo 100,000 ya nini? Eh? Wakati juzi tu hapa nimetoka kukupatia pesa ya matumizi kwa mahitaji yako muhimu. Leo hii tena unakuja hapo tena unahitaji pesa. Manake nini? Sijazoea kabisa hii system.
Kwa hiyo nitegemea mimi nampelekea nani shida zangu au nimuombe nani pesa ya matumizi? Nakosea kuomba wewe hela?
Sawa, ni haki yako. Eh? Ila sio kwa system hii. Mimi sijazoea kabisa katika hali hii. Hii system mpya kabisa. Sijapata kuona mimi. Okay, basi sawa, haina shida. Mimi hiyo pesa nitakupatia kwa sababu kwenye simu yangu kuna kiasi kidogo cha pesa, hiyo 100,000. Basi nitakutumia wewe mradi ukaenda kwa huyo mtu wako. Ila vile vile mimi mwenyewe fundi wangu wa suti ananidai hiyo hiyo 100,000.
Unavyodaiwa wewe na huyo fundi wako wa suti, mimi pia nadaiwa hivyo hivyo na fundi wangu wa gauni la kicheni pati. Unadhani mimi nitafanyaje?
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitakupa hiyo 100,000. Ila mimi mwenyewe nitajua nitapata wapi 100,000 kwa leo leo hii, mradi nikachukue suti yangu.
Asante.
Wewe ni malkia wa pekee mpenzi wangu, na zawadi ya pekee ni ndoa tu kwako. Ila kuna viatu vizuri nimenunua kwa ajili ya harusi yetu, vya ngozi vinang'ala ng'ala vizuri hivyo, nikivaa hivi kila mtu anatamani kama amchukue yeye vile. Twende ndani basi kwa vione.
Wapi tena?
Toto la kingoni.
Nani tena na kingoni?
Naona kuna usafi kidogo.
Safi sie, mapishi sie.
Unaonekana. Ah, mke wangu unajua nimekumbuka leo ile nyimbo ambayo ameimba Twanga Pepeta na FM Academia. Ile oh, pangu pakavutia mchuzi. Bum, bum. Mke wangu kuna msemo mke wangu anasemaga eti mgagana upo ula wali mkavu.
Ndio mume wangu.
Na ule anasemaga kwamba Mungu wa kutoka mtume ameuombea.
Swa?
Naanza kuuamini kidogo. Ehe. Hivi mke wangu mara ya mwisho lini wewe kula kuku?
Yaani mume wangu. Tangia kipindi kile tena kwenye ndoa yetu. Tena nimekula nyumbani. Hapa tangeje kwako sasa kulata kuku.
Basi labda nikwambie kitu. Leo unakula kuku katika nyumba yangu.
Eh?
Unakula nyama za kuya.
Mume wangu unajua nini? Yaani huyo kuku nakwambia namweka pilipili, pilipili ya mwendo kasi. Majirani wote watajua kanapika kuku leo.
Unaonekana sababu hata mdomo wako upo kama bata. Yaani kama nyoka unatoa mate. Yaani mfanya neno kuku tu, mdomo unatoa mate.
Hiyo lazima mume wangu.
Sasa labda kingine nikudokeza kitu kingine sasa hapo mke wangu. Mimi nataka nije na viungo vya pilau. Ili yule kuku ule unaweka kwenye pilau pale.
Yaani mume wangu hapo. Na nilipokuwa na uchu nao, hilo pilau mume wangu.
Ndio.
Muda mrefu na muda mrefu sijala.
Unaonekana.
Kumbe nimepata mie.
Ila tu naomba uniwekee karibu sana kisu.
Kisu mume wangu.
Ili nikirudi basi niweze kumchinja yule kuku bila tatizo lolote.
Kisu mume wangu shapata.
Kisu
Kisu tayari.
Au bata, nataka bata. Bata kuku. Hata bata naye ana heshima yake. Basi uchemshe na maji pale ya moto akumnyonyoa ile kuku. Sawa eh?
Sawa mume wangu.
Basi sawa, wewe usichelewe hilo jambo. Fanya haraka mimi kwa sababu natumia dakika 2 na kuja hapa.
Au nimeshamaliza maliza. Jembe langu hilo.
Mke wangu light kama ungekuwa unataka bata, ningekuimbia nyimbo moja hivi ya bata bata. Ile oh, nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata ni tamu. Lakini kwamba unataka kuku. Kwa hiyo nimebadilisha nyimbo kidogo ubeti wa kwanza. Ninaimba nyama ya kuku ni tamu, oh nyama ya kuku ni tamu, kipapatiro na paja.
La zangu mie.
Kweli eh? Haya.
Mume wangu huyo. Mume wangu mjinga mjinga.
Au sio?
Umesikia?
Mimi mogoso. Nasikia yangu hata mogoso wewe.
Na dili gani? Yangu macho.
Mangi. Halo Mangi. Hebu punguza hasira bwana, punguza hasira. Hasira ya nini? Tuelewane. Hakuna tatizo kuhusu hiyo pesa, wewe usiondoa shaka. Unadai pesa ndogo, unaanza kulalamika lalamika usumbufu na nini? Nini tatizo? Wewe nipe masaa mawili lako unapata sasa hivi. Aro Mangi umekasirika, chari yangu umekasirika kweli. Masaa mawili tu sali moja kwa lako. Usinune bwana. Nini bwana? Mimi sikukimbii. Kwa nini wewe unakukimbia? Mimi sikukimbigi. Ila leo mimi masaa mawili napata hela ya kutosha na kugea hela yako bila tatizo. Wewe 40,000 tu. Oh. Sasa mimi nataka nimkomoe. Nampiga na 45. Ili 5,000 inaonekana ya usumbufu. Kwa muda aliovumilia vumilia 40,000 yake nampa na 5,000 nyingine inakuwa ya usumbufu.
Halo? Niambie. Sawa, nimekuelewa ila nakuomba yani usije, yani naomba nitunzie hiyo siri. Nimekuelewa, ndio maana kusisitizia naomba nitunzie hiyo siri jamani. Ndiyo. Nishaupata mzigo wako. Basi sawa, naomba ukishamaliza mizunguko yako utanijulisha ili nijue wapi nakuletea mzigo wako. Aya, sawa.
Halo. Niambie ndugu yangu. Tatizo Nini ndugu yangu tushaongea? Eh? Nitakupatia, mimi nitakupatia hiyo hela yako. Hela yako mimi ninayo, nishakwambia ninayo. Kwani tatizo lako nini sasa? Tusifikie huko, tusifikie huko tafadhali, naomba nisikilize mimi. Basi sawa, sawa. Wewe baadaye tu niambie nitakukutia wapi ni mradi nikupatie mzigo wako. Basi sawa.
Kuna nini mdogo wangu? Mbona foka foka hivi?
Yaani wewe acha tu my life. Huyu ni fundi suti wangu. Basi yani anasumbua kule, anataka laki moja yake, yani vile kama kachinja jogoo vile nyumbani kwake anatafuta hela mchele vile.
Yaani hao mafundi wanavyosumbua. Mimi mwenyewe yule fundi nilompelekea gauni langu la kitchen party ananisumbua mpaka basi. Anataka nimpelekee laki moja yake.
Yaani wewe acha. Wewe unajua si kama ile tunachuma vile juu ya mti vile papa.
Kiukweli ukisema umeshindwa unaniua nguvu kaka. Mbona mimi nilifanikisha jambo lako?
Mimi ngoja nizungumze kitu kimoja bwana Masai. Siku zote kitu kikishindikana kimeshindikana. Sio tumeelewana sijui eh? Na siku zote asikwambie mtu mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Ha. Mimi kweli Masai, huyu mdogo wangu sana mimi. Nimeenda mpaka kwa mke wake hivi, tumekaa hivi, tunakaa hivi, tunazungumza maneno mazito sana kuhusiana na mke wake huyu kurudi nyumbani. Lakini imeshindikana. Anachokisema yeye mke wake kuwa amechoshwa na uongo. Unajua tabia zetu sisi za uongo. Kwa hiyo amechoshwa na uongo. Kwa hiyo baba ulizidisha uongo kwa mke wako. Kwa hiyo ndo maana hataki kabisa. Mimi labda nataka niongee kitu kimoja. Mimi nataka nimtie moyo huyu ndugu yangu.
Tia pole pole.
Ehe. Kwa hiyo mimi nakutia moyo, hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakizungumza. Kwa hiyo sijakosea kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo mke wako hawezi kurudi. Labda nikupe moyo zaidi nani mdogo wangu. Kipindi cha nyuma mwaka kama 1900 hivi kama 70. Unajua mimi sasa hivi umri umeenda. Nilikuwa nimesumbuliwa sana na mahusiano kama wewe hivi mdogo wangu. Nikakaa nikafikiria, nikakaa siku moja usiku nikawa naangalia mbala la mwezi hivi. Tunaangaliana na mbala la mwezi. Nikatoa machozi kwa wingi sana. Nikasema ni vipi niweze kuepuka mapenzi? Nikafanya mpango nikaiba mwezi wa angani. Umeelewa sijui eh? Nikaiba ule mwezi, nikaingia ndani ya mwezi. Nikakaa ndani ya mwezi kwa muda mrefu sana kuyaepuka mapenzi. Mpaka leo umeniona mimi nimekuja duniani kwa sababu ukisikia mwezi Ramadhani, mwezi umeandama. Baada ya mwezi wa kuandama pale mimi ndo nikapata nafasi nikarudi duniani. Masai, Masai wanazimia.
Leo amelewa uongo ya ugoro kweli kweli, amezidisha.
Huu uongo wa kimataifa.
Yaani kiufupi huyu bwana mpaka ufupi wake unauona hapa bwana Masai kutokana na mwezi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu mwezi unapoanza kuandama unakuwa mwezi mfupi. Alafu baada ya hapo mwezi unakuwa mkubwa, unakuwa kama Sheikh Sabit urefu wake sasa. Na unapokuwa mwezi mchanga si ndio unakuwa mdogo? Ndio huyu mwezi mchanga.
Ndio mimi.
Huyo taira umeona hivyo hivyo.
Hey, guys!
Yes.
Yes sir.
Mimi nasema kitu kimoja cha nguvu tu. Umeelewa eh?
Yeah.
Uongo Masters never die.
Yes sir.
Yes.
Okay, guys, give me hug man.
Yeah.
Masai, shuka zako zinanuka sana ugoro.
Nakula sana.
Asanteni sana.